Asante Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa halmashauri mara nyingi tatizo la fedha ni shida kubwa sana. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kutuambia nini, ni jinsi gani atahakikisha ofisi yake inatimiza yale malengo ya fedha iliyoahidi kwenda kwenye halmashauri, lakini usimamizi aseme kwa kina atazisimamiaje halmashauri zake zisifanye ufisadi, kwa kuwa imekuwa ikijirudia mara kwa mara na kutuletea matatizo katika halmashauri zetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunazungumzia swala zima la fedha, na fedha hizi zinatafutwa kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Na naomba nikuhakikishie katika kipindi cha sasa swala zima la ufisadi nilikuwa nikifanya ziara katika halmashauri zote, na nashukuru Mungu sasa nimebakisha chini ya halmashauri 10 katika kupitia Tanzania nzima. Lakini ajenda yetu ya kwanza ni swala zima la uadilifu katika usimamizi wa fedha. Na tumewaambia na nimetoa maelekezo maeneo yote kwamba wakurugenzi na waweka hazina sasa lazima wanapoenda katika kikao cha kamati ya fedha ambao madiwani na wabunge ni wajumbe hapo, lazima watoe taarifa ya transaction katika halmashauri zao, fedha zilizopokelewa na matumizi yake yalikuwaje, sio kupokea lile kablasha la mapato na matumizi ambao mbunge au diwani anashindwa kujua ndani kilichokuwemo. Kwa hiyo tumetoa maelekezo haya ya kutosha, lakini niwaombe sana waheshimiwa wabunge ambao sisi ni wajumbe wa kamati ya fedha kwamba tukiingia, naomba katika vikao vyetu tuweze kuzisaidia halmashauri hizi, kwa sababu sisi ndio wafanya maamuzi ambao tunawakilisha wananchi. Ni wasihi wabunge wote kwamba kwa moyo mkunjufu na moyo wa dhati tuzisimamie halmashauri, compliance iwepo, wananchi wetu wapate huduma ya maendeleo.